E bana, mengi yalizungumzwa kuhusiana na kocha wa Young Africans Nasreddine Mohamed Nabi na hatima yake ndani ya kikosi cha Young Africans. Taarifa zikazuka kadha kadhalika, nyingine zikaeleza kwamba Nasreddine Mohamed Nabi anataraji kutimuliwa ama klabu ya Yanga itaachana naye ili mara baada ya kushindwa kuipa nafasi ya kwenda hatua ya makundi kombe la klabu bingwa barani Afrika. Lakini uongozi wa klabu ya Young Africans kupitia kwa afisa habari wake Ali Kamwe wamejibu haya ambayo yamekuwa yakiendelea, na Ali Kamwe anasema ya kwamba bado Nasreddine Mohamed Nabi ni kocha wao na ataendelea kusalia ndani ya kikosi cha Young Africans na hawana mpango wa kumtimua kocha huyu ambaye ana rekodi pia ya ligi kuu ya michezo mingi pasipo kupoteza. Lakini michuano ya kimataifa imekuwa ni changamoto kwa namna moja ama nyingine. Tumekuwa tukiona vile ambavyo Yanga wanacheza michuano ya kimataifa ni tofauti kabisa na vile ambavyo wanacheza michezo ya ndani, kwa maana mashindano ambayo yanafanyika ndani ya ardhi ya Tanzania. Sasa hali inaendelea kuwa tete kwa sababu tayari ukitazama mbeleni hapa unaona kwamba kuna mechi ambazo zinaweza zikaamua hatima ya kocha Nabi, profesa wakimuita hivyo. Jumapili Young Africans wanacheza dhidi ya Simba kwenye dabi ya Kariakoo, ligi kuu ya NBC. Mechi inafanyika saa 11 kamili za jioni. Lakini pia mwezi unaokuja tarehe 2 mwezi Novemba wanacheza kombe la shirikisho, ile playoff ya kuelekea hatua ya makundi dhidi ya klabu Africana kutoka pale Tunisia. Tarehe 2 mwezi wa 11 mechi ya kwanza, tarehe 9 mwezi wa 11 mechi ya pili. Inaeleza kwamba michezo hii mitatu inaweza ikatoa picha ya kusalia ama kuondoka kwa Nasreddine Mohamed Nabi. Unamwona Nabi pengine akitoboa hapa mbele ya Simba na mbele ya klabu Afrikani ya Tunisia michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Acha maoni yako hapo na sitaje kusoma kile ambacho umetuandikia. Kumbuka kulike, kucomment na kushare, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Panakodimba. Asante, wakati mwema.
Habari Mtanzania, hii ni habari njema kwako. VOT Media ni wataalamu wa habari ambao pia wamebobea katika uandaji wa muziki kwa kurekodi na kufanya mixing. Usisahau wanafanya video production, iwe zile za harusi ama events maalum, iwe makala kwa mfumo wa sauti ama video na picha. Pia wanafanya branding za biashara kwa kutengeneza matangazo, vipeperushi na mabango saizi zote. Wanapiga picha kali za saizi zote, ndogo ama kubwa, kwa ajili ya kumbukumbu za siku zako za thamani. Tuna rekodi films ama movie aina zote. Tunapatikana Mwanza, Rozi, barabara ya kuelekea chuoni Sauti. Tufuatilie sasa katika mitandao ya kijamii kama VOT_media, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment, ama tupigie kupitia simu nambari 0717208653. Hakika VOT ni fahari ya Mtanzania. VOT Media, tumechangamka.